Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema ujuzi wa imani. Tuko katika wiki ya kwanza, na wiki hii tumekuwa tukiangalia kwa nini imani, na yote tutakayojadili katika mfululizo wa somo hili la ujuzi wa imani tunayatoa katika kitabu nilichokiandika kinaitwa Imani Makini. Imani Makini. Kumbuka tulifanya somo lililopita, tulikuwa tunaangalia nini akili, uwanja wa mapambano ama uwanja wa vita, na nilikuwa nikijadili kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Ushindi katika Vita vya Kiroho. Na wengi walifurahia namna ile tulivyokuwa tukienda, kwa sababu inawasaidia kufanya uchambuzi wa kile kitabu, na hivyo wanavyosoma wanakuwa na uelewa zaidi. Kwa hiyo tunafanya hivyo hivyo kwa kitabu hiki Imani Makini, kwamba tutakuwa tunajadili, tunachambua mambo kadhaa yaliyoko ndani ya kitabu hiki, ili kwa wale ambao wana kitabu hiki waweze kupata uelewa wa kina, lakini kwa wale ambao hawana wajue kwamba hey, wanakosa nini kwa kutokuwa na kitabu hiki kinaitwa Imani Makini. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku alivyosema, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako unanisikiliza, ili uweze kufika mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka tu mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau ku subscribe, like pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi yanapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram nafanya kazi kama WhatsApp. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Na kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Kumbuka, unapoenda kumwalika mtu kusikiliza mafundisho ya Kristo, anza kwa kumpa ushuhuda mfupi wa maisha yako, kwamba maisha yako yalikuwaje kabla hujakutana na mafundisho ya Kristo na nini kimebadilika baada ya kukutana na mafundisho ya Kristo. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu, usiache, usichoke. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Kumbuka, unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, simamia Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi ule wa 18 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi ule wa 11. Na kumbuka pia vifungu hivi vya neno, wewe unanisikiliza, unaweza kuvitumia kujiombea wewe mwenyewe binafsi. Itakuongezea uwezo wa kupokea na ufunuo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Utaelewa mambo mengi zaidi, kwa sababu haya maombi ni kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo ukijiombea mwenyewe pia utapiga hatua sana. Ndio maombi ambayo natumia kujiombea mwenyewe na napata funuo kila siku ambazo tunakuja na kushirikisha hapa. Na mwisho napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Nakupa hongera sana kwa kufanya hivyo, unasababisha takriban watu 1,200,000 wanafikiwa na haya mafundisho kila siku. Kwa hiyo nakupa hongera sana kwa upendo wako, kwa uaminifu wako, unaleta tofauti kubwa kabisa. Unaweza usione sasa hivi, lakini nakuhakikishia utakaposimama kwenye kiti cha enzi cha Kristo utaonyeshwa kazi ambayo uliifanya kwa sababu ya sadaka yako ya upendo na jinsi ambavyo maisha ya watu yalibadilika, nawe utashangaa kabisa kabisa kabisa. Kumbuka, kwa njia ya redio tunafikia watu wengi zaidi kwa wakati mmoja. Angalia hivi, kwa njia ya redio inafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Wakati huo ni semina, lakini wakati huo ni mkutano wa nje wa uwanjani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wanapata semina kila siku. Kumbuka vipindi vya Neema na Kweli vinakwenda kwenye redio kila siku na vinafikia watu kila siku. Kwa hiyo nikupe hongera sana wewe ambao umefanya maamuzi hayo. Baada ya kusema hayo basi tuendelee sana somo letu. Kumbuka tunajadili kutoka kwenye kitabu kinaitwa Imani Makini, kitabu ambacho nimekiandika. Sikumbuki nilikiandika mwaka gani, lakini ngoja nijaribu kuangalia. Niliandika mwaka 2021. Kwa hiyo kitabu hiki kama hujapata nakala ni vizuri ukapata nakala yako, kwa sababu imani ni muhimu sana. Kama alivyokuonyesha katika vipindi vilivyopita kwamba Waebrania 11:6 inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hajasema pasipo matendo yako mema.
Amesema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na kigezo kingine ambacho alisema haiwezekani kumpendeza Mungu, maana yake usipoenenda katika roho pia haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini ili uweze kuenenda katika roho unahitaji kuenenda katika imani. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba imani ni ufunguo muhimu sana. Kumbuka Mungu ni roho. Na kwa maana hiyo unafanya ushirika na mawasiliano na uhusiano na Mungu, unahusiana na kufanya ushirika na Mungu ambaye humuoni. Kwa hiyo unahitaji imani. Ndio maana ukisoma kwa mfano Waebrania 11 nadhani mstari wa 27 inazungumzia habari ya Musa kwamba alitia imani kwake yeye asiyeonekana. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kila Mkristo kuwa na ujuzi sahihi wa imani. Na bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sio matendo mema, sio tabia njema, amesema ni imani. Ngoja nikwambie kitu rafiki. Ingekuwa ni swala tu la matendo na tabia, kusingekuwa na haja ya yeye kutuambia tutie imani yetu kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni la kwanza tuliona la muhimu. Lakini lingine ambalo tuliona la muhimu, tuliona kwamba pasipo imani huwezi kuokolewa. Wokovu unakuja kwa njia ya imani. Na tukaona kwamba tunapozungumzia kuokolewa, kulingana na Mathayo 1:21 tunaokolewa kutoka katika dhambi zetu. Kwa bahati mbaya Biblia ya Kiswahili nadhani SUV wameandika tumeokolewa katika dhambi zetu. Almost inapotosha. Tumeokolewa kutoka katika dhambi zetu. Sasa tulizungumza kwa kina sana kipindi kilichopita. Kama haujapata kusikia kipindi kilichopita, tafadhali nenda katafute vipindi vitatu vilivyopita uweze kusikiliza. Leo nataka tuende kwenye kipengele kingine ambacho ni cha muhimu kweli kweli. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kwa nini imani ni ya muhimu. Moja, kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini mbili, kwamba tunaokolewa kwa imani ama kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo wokovu ni zawadi. Kwa leo nataka tuangalie kipengele cha tatu kwamba tumepata haki kwa imani. Tunapata haki kwa imani. Tunapata haki kwa imani. Sasa katika kitabu hichi cha Imani Makini ninaandika nasema hivi kwamba haki ni zawadi kutoka kwa Mungu kama vile wokovu ulivyo zawadi kutoka kwa Mungu. Kumbuka tuliona Waefeso 2:8 na 9 anasema kwamba mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na hii ni zawadi ama ni kipawa, ni karama, haitokani na nafsi zenu bali ni zawadi kutoka kwa Mungu, na wala haitokani na juhudi zenu ili mtu yeyote asije akajisifia, ama haitokani na matendo yenu mtu yeyote asije akajisifie. Kwa kama ambavyo wokovu ni zawadi, ndivyo hivyo hivyo na haki ni zawadi. Sasa niulize swali moja, maana saa nyingine tunajisahau, na hasa nazungumza na watu waliokoka, waliozaliwa mara ya pili. Hebu nikuulize wewe uliokoka, wewe uliozaliwa mara ya pili, swali ni hili. Okay, wokovu wako uliupata kwa kushika amri ya ngapi? Tuna amri 10. Hebu niambie ulishika amri ya ngapi ili kuokoka? Waliokuja kukuhubiria Injili walikuambia ushike amri ya ngapi ili uokoke? Ulishika amri ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Utaona kwamba hamna amri yoyote ulioshika. Kilichotokea ni kwamba ulihubiriwa habari njema ya kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwamba Yesu Kristo ndiye, yani Yesu wa Nazareti, yeye ndiye Kristo, yani mpakwa mafuta, amepakwa mafuta kuwa mfalme, na kwa sababu hiyo kuwa mwokozi wa ulimwengu. Na ukaamini katika hilo. Ulivyoamini katika hilo, ukafungua moyo wako, kwa maana ya kwamba ukaamua kumwamini Yesu Kristo. Na ulivyofanya hivyo, neema ya Mungu ikaingia kazini, ikishirikiana na hiyo imani yako katika Yesu Kristo ikakuokoa. Kwa hiyo wokovu ni zawadi, hukuwa na mchango wowote. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu na kwa ajili ya dhambi zetu miaka 2000 iliyopita. Mimi na wewe hatukuwepo. Lakini bado kitu alichokifanya pale msalabani kilikuwa kina matunda na manufaa kwetu leo hii, na kitaendelea kuwa na matunda na manufaa milele yote. Kwa hiyo wokovu ni zawadi, lakini pia haki nayo ni zawadi. Sasa kwenye habari ya haki imekuwa ikileta mkanganyiko. Sasa nataka nizungumze kitu kimoja. Kabla ya kuzungumza hilo, nikusomee mstari mmoja, alafu nitaeleza ili uweze kunisikiliza. Kwa sababu tumekuwa tukipata changamoto kila mara tunapojaribu kufundisha somo la haki ama habari ya haki. Watu wengi haswa Wakristo, especially waliookoka na hata Wakristo ambao hawajaokoka. Unasema kuna Wakristo ambao hawajaokoka wengi tu. Wanakwazika kwa sababu hawajapewa uelewa sahihi kuhusu haki. You see, okay, kinyume cha dhambi ni haki na kinyume cha haki ni dhambi. Na kama umewahi kunisikia nikifundisha, na hata wakati tukiwa kwenye mfululizo wa masomo yaliyopita ya akili uwanja wa vita, nilizungumzia habari ya haki na nitaendelea kuzungumzia mpaka tutakapofika mahali kanisa liwe comfortable. Sasa nafahamu kila mara tunapozungumzia haki watu wanakwazika, watu wanaacha kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, watu wanatoka kwenye grupu la mwanafunzi wa Kristo. Naelewa, lakini halinifanyi niache kusema ukweli.
Nitaendelea kusema ukweli mpaka pale ambapo watu ama Wakristo wataanza kuwa na uelewa sahihi wa nini hasa kinazungumzwa. Sasa ngoja nikusomee kitu kuhusiana na haki, alafu utanielewa. Twende kwenye Warumi 9 mstari wa 30, anasema hivi, Warumi 9:30. Tuseme nini basi ya kwamba watu wa mataifa, kumbuka watu wa mataifa ni wale ambao wote sio Waisraeli kwa jinsi ya mwilini. Tuseme nini basi ya kwamba watu wa mataifa, kwa lugha nyingine ni kama sisi wa Tanzania, Waganda, wa Kenya, wa Marekani, wa Japani, wa Rusi, wa Filipino, Wachaga, wa Masai, Wanyakyusa, wa Makonde, wa Ndengereko, Wakwere na kadhalika. Kwa hiyo anasema tuseme nini basi ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bali Israel wakifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo. Sasa naomba niruhusu nikusomee huu mstari kwenye Biblia ya tafsiri ya Neno. Alafu nitakuonyesha kitu kidogo tu kifupi, afu tutaendelea. Sasa anasema hivi kwenye Neno: kwa hiyo tuseme nini basi? Kwamba watu wa mataifa ambao hawakutafuta haki, umesikia hilo neno, ambao hawakutafuta haki, watu wa mataifa ambao walikuwa wanaenda na hamsini zao, hawakutafuta haki, wamepata haki ile iliyo kwa njia ya imani. Kwa na sisi watu wa mataifa ambao tulikuwa hatuna amri kumi, tulikuwa hatujapewa amri kumi. Kumbuka amri kumi walipewa taifa la Israeli pale Mlima Sinai. Hawakupewa watu wote. Ukisoma Kutoka 19 mstari wa 5 hadi wa 6, Mungu anasema wazi kabisa kwamba Israel amewachagua kuwa watu wake, na Israel wamepewa sheria amri kumi wao kama wao, kwa sababu ni watu wa Mungu, na mataifa mengine yote hayajachaguliwa na Mungu. Kwa wao ndio waliopewa amri kumi. Kwa hiyo sasa anasema hivi, kwa hiyo tuseme nini basi? Kwamba watu wa mataifa ambao hawakutafuta haki wamepata haki ile iliyo kwa njia ya nini? Ya imani. Lakini Israel ambao walijitahidi kupata haki kwa njia ya sheria ama amri kumi, hawakuipata. Kwa hiyo anasema Israel walijaribu kupata haki kwa njia ya sheria au amri kumi, hawakuipata. Kwa nini? Anasema kwa sababu hawakuitafuta kwa njia ya nini? Ya imani, bali kwa njia ya nini? Ya matendo. Wakajikwaa kwenye lile jiwe likwazalo. Sasa jiwe likwazalo ni nini? Jiwe likwazalo ni nini? Anasema 33, kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila amwaminie hata tayarika. Kwa jiwe likwazalo ni Yesu Kristo. Jiwe likwazalo ni Yesu Kristo. Sasa nimesema niweke utangulizi afu tarudi kwenye kitabu, kwamba kila mara tunavyoeleza watu kwamba haki ambayo ni hali ya kukubalika mbele za Mungu, haki ambayo ni uhusiano usiokuwa na dosari wala kasoro yoyote mbele za Mungu, haki ambayo ni asili ya uzima, asili ya Mungu ndani ya mwanadamu, kwamba inapatikana kwa imani iliyo katika Yesu Kristo na sio matendo ya mtu, sio sheria, sio torati, sio amri kumi. Wakristo wengi wanakuazika, lakini kitu ambacho hawajui, wanadhania wanakuazika na Huruma Gadi, lakini Huruma Gadi anasoma kilichoandikwa kwenye Biblia. Hawa watu wanakuazika na Yesu. Wanachukizwa na kitendo cha kuambiwa kwamba ukimwamini Yesu utakuwa ni mwenye haki mbele za Mungu. Wanakasirika, wanachukizwa kama ambavyo Israeli walikwazika. Kwa hiyo Yesu Kristo anageuka kwao kuwa mwamba uangushao. Na nimeiona kwenye kanisa kila mara. Na hata leo nasisitiza tena kwamba kila mara unapoambia watu ili ukubalike mbele za Mungu, haukubaliki kwa sababu ya matendo yako ama tabia yako njema, unakubalika kwa sababu ya imani yako leo kwa Yesu Kristo. Watu wanakwazika. Na ndio hichi kinachozungumzwa hapa kwamba watu wa mataifa walipata haki ambao kwa nini? Kwa njia ya imani. Israeli walipotafuta haki kwa matendo ya sheria ama kwa kufuata amri kumi hawakuipata. Unaona? Kwa hiyo anasema kwa sababu hiyo wamekwazika. Kwa hiyo wanakwazika. Kwa hiyo wakiambiwa habari za Yesu wamekwazika. Ndio maana Israeli leo hii kwenye mioyo yao na hata mazungumzo yao, ukienda kwenye Israeli kwa jinsi ya mwilini, wanasema Yesu ni mwanaharamu. Kwa hiyo na wewe Mkristo leo hii tunayekufundisha haki kwa njia ya imani katika Yesu Kristo, unapokwazika unaungana na Waisraeli kusema Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako kuwa ni haramu ama ni mwanaharamu. Na hiyo ni kufuru, rafiki. Kwa hiyo ni muhimu ukaelewa Biblia inasema nini. Narudia tena, haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro wala dosari ya aina yoyote. Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Kwa lugha nyingine, haki ni asili ya Mungu ndani ya mwanadamu. Ni asili, ama unaweza kusema ni uzima na asili ya Mungu ndani ya mwanadamu. Na hii haki tunaipata kwa sababu ya imani yetu iliyo kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo usikubali rafiki, Ibilisi akakudanganya kwenye fikra zako, ukaruhusu makwazo ndani ya moyo wako, kiburi cha uzima kikanyanyuka ndani mwako, ukajiona kwamba wewe unatosha. Ngoja nikuulize swali, na hili swali napenda kuliuliza mara kwa mara, alafu tarudi kwenye kitabu. Haleluya. Iko hivi, kumbuka amri 10 zilikuwapo kabla Yesu Kristo hajaja. Usisahau hilo. Takriban miaka 1500 kabla ya kuja Kristo. Kwa kama amri 10 zilikuwapo kabla Yesu Kristo hajaja, na amri 10 zilikuwa zinatosha kumfanya mwanadamu kuwa mkamilifu mbele za Mungu, kuwa mwenye haki mbele za Mungu, kwa nini Mungu aje amtume mwana wake wa pekee aje kufa msalabani, ambaye leo hii tunaambiwa tukimwamini yeye tunapata haki? Kwa nini? Kama amri 10 zilikuwa zinatosha, Yesu wa nini? Na ndicho ambacho kinazungumza kwenye Wagalatia 2, nadhani mstari ule wa ngapi? Mstari wa 21, 21, 22 pale. Anasema okay, haki ikiwa inapatikana kwa matendo ya sheria, then neema ya Mungu imebatilika. Kifo cha Kristo hakina maana yoyote. Sasa sikiliza hii. Ngoja nirudi kwenye kitabu kidogo. Kwa hiyo aliposema haki ni zawadi kama vile ambavyo wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Alafu nasema hivi, lakini Wakristo wengi hawalijui hili na wamekuwa wanahangaika usiku na mchana wakijaribu kupata haki mbele za Mungu kwa juhudi zao binafsi. Kabla ya kufika mbali, nataka tuanze kwanza kuangalia nini maana ya haki kwa tafsiri fupi. Kwa hiyo nikwambia haki ni hali ya kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro wala dosari ya aina yoyote. Au pia haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Au pia vile vile unaweza kusema haki ni hali ya kukubalika mbele za Mungu. Sasa iko hivi. Kuna haki za aina mbili kwenye Biblia ukisoma. Ziko haki za aina mbili na ni muhimu ukajua, ambayo nimeshaigusia kidogo lakini ngoja nisisitize tena. Kuna haki za aina mbili. Kwa hiyo unaposoma kwenye Warumi mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi wa 6 utaona hizo haki za aina mbili. Kuna haki ya kibinadamu inayopatikana kwa matendo ya sheria na kuna haki ya Mungu inayopatikana kwa imani iliyo katika Yesu Kristo. Kwa hiyo una haki mbili rafiki. Haki ya kwanza ni haki ya kibinadamu inayopatikana kwa matendo ya sheria, na haki ya pili ni haki ya Mungu inayopatikana kwa imani iliyo katika Yesu Kristo. Sasa naamini na wewe kama mimi, wakati unakuwa ulijifunza kuapa. Wakati mnabishana watoto mnacheza mnafanya nini, na hata mpaka umekuwa mtu mzima leo hii, kama unamwambia mtu kitu aamini, unamwambiaje? Haki ya Mungu tena. Kwa nini watu wanasema haki ya Mungu? Na hiyo inasemwa kanisani na nje ya kanisa. Ni kwa sababu haki ya Mungu ndio inayokubalika na haki ya kibinadamu haikubaliki. Ndio maana hao watu wanaapa, wanasema haki ya Mungu tena, nakwambia. Haki ya Mungu tena, nakuhakikishia. Haki ya Mungu. Kwa nini watu wanaapa haki ya Mungu tena? Na wanakata na kashingo kidogo, na haki ya Mungu. Maana yake hawa watu aidha kwa kujua ama kwa kutokujua, wanatambua kwamba haki ya Mungu ndio inayokubalika. Haki ya Mungu ndio inayosimama. Kwa hiyo tunasema hivi, kwa hiyo una haki ya kibinadamu ambayo inapatikana kwa matendo ya sheria na haki ya Mungu inayopatikana kwa imani iliyo katika Yesu Kristo. Kwa upande mmoja haki ya kibinadamu huitwa haki ya sheria na kwa upande mwingine haki ya Mungu huitwa haki ya imani. Kwa hiyo una haki inayopatikana kwa sheria ambayo inaitwa haki ya kibinadamu na una haki inayopatikana kwa imani ambayo inaitwa haki ya Mungu. Na hiyo imani ni imani katika nani? Katika Yesu Kristo. Kwa hiyo Biblia inaweka wazi kabisa kwamba haki inayokubalika mbele za Mungu ni haki ya imani na wala sio haki ya sheria. Na kumbuka tukisema haki ya imani ni imani katika Yesu Kristo. Kwani kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu. Ukisoma Galatia 2:16 na Warumi 3:20 inasema kwamba hakuna mtu mwenye mwili ambaye anaweza kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria, ama kwa tabia yake ama kwa juhudi yake. Kama ambavyo matendo yako na tabia yako na juhudi zako zilishindwa kukuokoa, zilishindwa kukupatia wokovu, ndivyo vivyo hivyo tabia yako na matendo yako na juhudi zako haziwezi kukupatia haki. Kwa nini? Haki ni asili rafiki. Kwa hiyo tunasema hivi kwenye kitabu, swali la kujiuliza ni kwa nini mwanadamu hawezi kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria kama ilivyoainishwa katika Wagalatia 2:16 na Rumi 3:20 na kwingineko. Jibu la kwanza tunalipata katika Wagalatia 3:11-12 ambapo inasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Alafu mstari wa 12 anasema na torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Kwa hiyo tunasema umelisikia hilo rafiki, mwenye haki ambaye ni mtu aliyezaliwa mara ya pili anatakiwa kuishi kwa imani, na kwa sababu hiyo hawezi kutumia sheria kwa kuwa sheria haikuja kwa imani. Na kama sheria haikuja kwa imani, basi maana yake ni kwamba Yeyote yule anayejaribu kuishi kwa sheria au kufuata amri 10 anaishi katika dhambi, kwa kuwa kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Warumi 14:23b. Siko naliona hilo rafiki, kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Ukisoma Warumi 1:17 inasema hivyo, Wagalatia 3:11 inasema hivyo, Waibrania 10:38 inasema hivyo, na Habakuki 2:4 inasema hivyo kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba ninapojaribu kuishi nje ya imani, maana yake ni kwamba natenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu Warumi 14:23 inasema kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi. Umeiona rafiki? Kwa hiyo ndio maana kwenye kitabu nasema mbadala wa maisha ya imani ni maisha ya dhambi. Kwa hiyo kama wewe unakataa kutia imani yako kwa Yesu Kristo na unakataa kukubali kwamba haki yako ni matokeo ya imani yako kwa Yesu Kristo, na ukajiaminisha kwamba haki yako ni matokeo ya matendo yako, wewe unaishi katika dhambi. Na maana yake nini? Maana yake ni kwamba hata ukidondoka sasa hivi unaweza ukafa. Sasa mtu anasema kwa hiyo ina maana tushike amri 10. Sijasema hivyo. Ninachosema ni hichi. Kama unataka kushika amri 10 endelea nazo, lakini unatakiwa utie imani kwa Yesu Kristo. Angalia Warumi 3 inavyosema. Warumi 3, nianze mstari ule wa 20 ngapi? Warumi 3, tuende mstari wa tuanze mstari wa 20, tuanze mstari wa 27 mpaka wa 28. Anasema hivi: kuwapi basi kujisifu? Nasoma Warumi 3:27 mpaka 29. Anasema kuwapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje. Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? Anasema la, bali kwa sheria ya imani. 28. Basi twaona ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. So anasema basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Nitarudia kusoma tena hiyo sehemu. Anasema basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. 29. Au je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu? Siye Mungu wa mataifa pia? Maana ni Mungu wa mataifa pia. Kama kwa kweli Mungu ni mmoja atakayewahesabia haki wale waliotahiriwa katika imani, nao wale wasiotahiriwa atawahesabia haki kwa njia ya imani hiyo hiyo. Sasa kumbuka, akizungumzia waliotahiriwa anazungumzia wale ambao walipewa amri 10, walipewa torati, walipewa sheria ambazo baadaye zikaongezeka zikafika 613. Kwa hiyo nataka uone ule mstari wa 30. Mstari wa 30 anasema hivi: kama kwa kweli Mungu ni mmoja atakayewahesabia haki wale waliotahiriwa katika imani. Kwa anazungumzia Wayahudi, watu waliotahiriwa. Anasema nao wale wasiotahiriwa, yani watu wa mataifa, atawahesabia haki kwa njia ya imani hiyo hiyo. Kwa hiyo anachosema nini? Aidha unashika amri 10 ama ushike amri 10, tambua kwamba mbele za Mungu haki inapatikana kwa imani. Umeelewa? Kwa hiyo hizo amri 10 unazoshika wewe zishike. Hizo sheria 613 zishike, lakini usizitegemee hizo kwamba ndizo zinazokupa uhusiano na kukubalika mbele za Mungu. Kinachokupa uhusiano na kukubalika mbele za Mungu ni imani yako kwa Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa. Na kama ambao nitakuonyesha kipindi kinachokuja, hizi sheria zote 613 zimeandikwa katika moyo wako wewe ulizaliwa mara ya pili. Hilo ni la kwanza. Ukisoma kwenye Waebrania utaona hilo. Lakini sio hivyo tu. Alafu kwenye Warumi hiyo inasema hizo sheria zote 613 sio tu kwamba zimeandikwa katika moyo wako, lakini kwa sababu ya wewe kumwamini Yesu Kristo, basi sheria zote hizo zimetimizwa katika maisha yako. Na kwa maana hiyo wewe katika habari ya kushika torati, sheria, amri 10 mbele za Mungu ni mkamilifu. Maana yake ni kwamba kwenye ripoti yako ya shule wewe umepata alama ya A, ama una 100%. Umefaulu kwa 100% inapokuja kwenye haki ya sheria. Kwa nini? Kwa sababu ya imani yako iliyo katika Yesu Kristo. Sasa nimalizie kusema hivi. Pasipo imani rafiki, huwezi ukawa mwenye haki mbele za Mungu. Usidanganyike. Sio juhudi zako, sio matendo yako. Kuna watu ambao sio Wakristo, wengine wapagani, wengine wako kwenye imani nyingine kama imani ya Kiyahudi ama imani ya Kiislamu. Matendo yao ni mema kuliko Wakristo. Mbele za Mungu kwa mwenendo wao wako safi kabisa. Lakini wewe utakuwa wa kwanza kuniambia kwamba hawawezi kuwa na uzima wa milele. Nikuuliza kwa nini, utaniambia kwa sababu hawamuamini Yesu Kristo. Sasa kwa nini Kutokumwamini kwao Yesu Kristo kuwanyime uzima wa milele, alafu wewe na matendo yao yasitoshe kuwapa uzima wa milele, alafu wewe uje uone kwamba matendo yako mema yanaweza kukufanya wewe ukakubalika mbele za Mungu. Kama matendo yao mema hayawafanyi wao wakubalike mbele za Mungu, kwa nini wewe Mkristo ulizaliwa mara ya pili unataka kujidanganya matendo yako mema yanakufanya ukubalike mbele za Mungu? Kwa nini hawakubalika mbele za Mungu? Kwa sababu hawamwamini Yesu Kristo. Kwa nini wewe umekubalika mbele za Mungu? Kwa sababu unamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo haki tunaipataje? Kwa imani. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.